We've got some breaking news now. A fuel tanker has just exploded behind Carnivore along the Southern Bypass. This is an accident that involved a fuel tanker and a certain lorry along the Southern Bypass, which caused that explosion. By the way, you're being advised not to use the Southern Bypass now because it is impassable as we speak. Take caution.
News just in, the Southern Bypass has been closed temporarily this morning following a grisly road accident between a lorry and a fuel tanker near the Ram Residency on your way to the Swaminarayan Temple. That's around Langata. Now, according to eyewitnesses, the lorry and the fuel tanker ziligongana head-on collision, and that is what led to the tanker bursting into flames. Now, motorists have been advised to seek alternative routes.
Kadere. Kadere. Eh, huyu ni dereva. Wewe waambie Mungu asanti.
Watumianga sadaka hiyo sandi wanaenda.
Eh, huyu ndio mwenye gari.
Watu wananiambianga ndio wengi hata si maombi yangu umeniweka.
Bana.
Sasa ile nakwambia kuna watu wameambia machozi mingi sana, wache mimi sijatoa hata. Kuna wenye wamelia wengi.
Mafuta ni mbaya. Angalia hata posti ya stima. Hiyo ni posti ya stima. Hiyo ni posti ya stima. Alafu gari ilikuwa kando yake. Hawa saa hii ndio wamefika, Wasakaja ndio hao ndio wamefika saa hii.
Breakdown kuja kusaidia tena inaanguka. Oh, Kadere, rada bana, oya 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 oya. Ingine tena mwecheche, ingine mwecheche. Uja wamenenge asa mwenye aoni dereva aoni uko chini ange. Eh? Si huyu tunasema huyu dereva aoni uko chini una wewe unaingia aje hapa na alafu unarusha mdomo? Wewe unaona dereva huko juu anaangalia aje hapa chini. Ametuona amefanywa hivi mkono. Amefanywa mkono. Weka dereva uoni uko chini wewe. Wewe ndio achana huyu jamaa. Jamaa sile ndio ufala. Ai. Kuna evidence si umepiga honi ni nini?
People were so panicked, like everyone was just leaving. Yeah. So okay. So my name is Ethan. I live in Trident Park here, just. So I saw this whole thing happen. The truck was hit by another cargo truck. It's an oil truck. So it blew up on impact. So there was a big fire. It came spread down even to where the underpass is. And like people were panicking. So people left. Even me, I dropped my family out. So yeah, that's what happened. But luckily the fire guys came and it was stopped. Hopefully there are not too many casualties. So I don't know. I don't know what happened. I think he was trying to overtake the truck and they collided. So immediately it just blew up on impact, but it didn't fall all the way down. So yeah, the fire was there for a really long time actually. It blew up a couple of times. We were wondering what's going on, why people are not coming. We tried calling emergency services, by the way, and it wasn't even being answered. So yeah, that was like, I have no idea. I don't think he survived because it blew up immediately and the head of the truck fell down. The truck was left on top, the oil truck. So I don't think he survived. I don't know how he can survive something like that. The other truck also, I don't know. I don't know. It was just a big mess, and the fire was huge. It was really big, formed like a cloud on top as well. So people were really panicking. So right now is when things are coming down. But I don't think the driver survived that. Hopefully he did. I really hope he did.
Tragic road accident has occurred along the southern bypass at the Swaminarayan Tunnel Bridge involving a loaded petrol tanker and two lorries.
Witnesses say the tanker, which was heading for Mombasa Road, lost control when trying to avoid a stationary maroon lorry, veered into the opposite lane and collided with another oncoming truck, triggering a massive fire. Several vehicles were engulfed in flames as the blaze spread rapidly at the scene. The driver of the petrol tanker reportedly escaped and was rushed to hospital, while the driver of the flour lorry is feared to have died after being trapped inside the vehicle. Police officers and Red Cross responders are at the scene as investigations continue, with a full report expected from the Lang'ata OCPD. All right, those are live pictures coming your way from the scene, a quiet incident that happened this Saturday morning. Of course, we continue condoling with the families that have lost their loved ones. Our reporters are on the ground, and of course, they'll be bringing us a comprehensive, detailed report as to into our subsequent bulletins of exactly what really transpired.
The tank driver, who was heading to Kikuyu, lost control after hitting a pavement. Another truck collided with the tanker, triggering the explosion. Three vehicles parked at a nearby car wash were also damaged in the fire.
Avoid Southern Bypass at all means. Eh? A truck has just fallen. Truck ya mafuta imeanguka hapa kwa hii underpass ya kwenda Shri. So avoid Southern Bypass kama hujaanza safari yako. Southern Bypass achana nayo kabisa. Truck imeanguka ya mafuta inalipuka hapa. So avoid Southern Bypass. Na pia kama first responders, if you're there, pia kujeni.
Kaeni tu huko. Kaeni tu huko, usipite hapa. Kaeni tu huko. Kaeni tu huko. Oh, msikaribie sana. Kaeni tu huko, tupatie hawa watu time wafanye kazi yao. Msipite hapo. Oya, msipite hapo tafadhali. Nani? Kaa tu hapo kwenye huko. Tupatie hawa watu time wafanye kazi yao. Usipite hapo. Usipite hapo tafadhali. Usipite hapo. Kaa tu hapo usipite. Ni trela ya mafuta ni kama imegongana na trela ingine. Hizi ni trela mbili, kuna hii na kuna ingine inachomeka nyuma yake. Inakaa ni kama imeigonga nyuma ikaitupa na huku. Ni kama amemgonga nyuma. Huko mgonga nyuma aka. Oya, nani? Msipite hapa tafadhali. Usipite hapa. Usipite hapo tafadhali. Wapatiani time wafanye kazi yao. Usipite hapo. Msipite. Ukae tu hapa, usipite hapo madam. Acha kwenda huko bana. Patia hao watu space wafanye kazi yao. Usipite hapo. Kaa tu hapo, kaa tu hapo tafadhali. Hapo tu. Unajua ile tanki mafuta imechomeka yote.
Yote.
Imelipuka. Unajua inakuwa imegawanywa na compartment. Kuna ya lita 10,000, 20,000 lita inakuwa so zilikuwa zinalipuka moja after ingine after ingine, zimelipuka zote. Maanisha sasa ile tank haina kitu ndani.
Na hiyo lori ikaingia hapo chini.
Sasa unajua kichwa ya huyu wa mafuta iko huku chini. Ule mwingine kichwa yake inachomekea huko. Sasa hiyo ni ule ni kama ule amemgonga nyuma akamtoa kwa lami akamteremsha. So yeye kumteremsha una yeye amebaki kwa lami. Huyu mwingine ameshuka chini. So hizi ni lori mbili zinachomeka hapa. Ni lori mbili. Ile mali imechomekea hapa. Ile mali ime KDF ama ni nani wana? Ni ya polisi ya Winso. Hii ni ya polisi. Inakaa ni kama hiyo, unaona ni lori mbili zinachomeka. Ni kama yule mwenye yako juu amegonga tanka ya mafuta nyuma. So kuigonga nyuma akaidrift akaitoa kwa lami. So hiyo kichwa ya mtu wa mafuta ikashuka chini. Yenye imeshuka chini, hata unajua hii inachomekea hapa chini. Sasa mafuta ni kama amemgonga nyuma because ukiangalia ile tank imebondeka. Mafuta ishalipuka yote. Ishalipuka yote.
Hata wenye walikuwa ndani kama
Hiyo sasa hiyo inakuwa too late. Especially kama yule mwenye alikuwa kule, unajua kama umemgonga kebini yako inajikuja. Ai, hapo masaa ya kutoka haiko. Unfortunately tunaweza pata sasa kama huyo hajaweza kutoka.